Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu za mitishamba, kuna muulizaji aliuliza kama kaka, hebu nielekeze jambo hili moja. Akaambia jambo gani? Akaniambia kuhusiana na alimiti au halimiti. Je, ina faida gani hii alimiti? Au nitajie kazi tatu au faida tatu za hii alimiti. Sasa swali lako uliza ni zuri sana, lakini acha nikujibu katika namna ya aina hii. Jambo la kwanza ni kuombe tu kabla ya subscribe usahau kusubscribe, lakini jambo la pili na kujibu. Kuna hii dawa inajulikana kwa jina la halimiti. Ukiita alimiti sawa, ukiita halimiti sawa, ni utofauti wa matamshi, kuweka H na A. Kwa hii alimiti ni dawa nzuri sana, inatibu mambo mengi sana hii alimiti. Miongoni mwa faida za alimiti ni dawa ambayo inatumika sana kusisimua misuli au kuimarisha afya ya misuli, hii alimiti yenyewe sawa eh? Lakini isitoshe hii alimiti unaweza pia kuichanganya na baadhi ya mafuta au baadhi ya dawa ukatumia kujichua mwili wako kwa kuweka vizuri mwili wako au kuweka vizuri misuli yako au kuweka vizuri mwili uwe katika mazingira mazuri, hasa hasa kwa watu wenye ganzi, hasa hasa kwa watu ambao wenye stroke na kadhalika. Hii ni kazi ya kwanza ya hii alimiti. Lakini pili, alimiti ni dawa nzuri sana ya mafua, dawa nzuri sana ya mafua. Kuna baadhi ya watu ambao wana mafua makali sana mpaka pua zinakuwa zinaziba. Sasa mtu huyu ambaye mafua makali mpaka pua zinaziba, tunamshauri atafute alimiti, kisha baada ya hapo hii alimiti ataitumia kuinusa na kuimuunya. Sawa eh? Hii alimiti ataitumia kunusa na kuimung'unya. Unapokuwa umeimung'unya au kunainusa, kama mtu pua yake imeziba, basi papo hapo hiyo pua itakuja takaa sawa, basi hapo hapo hiyo pua itakuwa ni yenye kupona katika mazingira ambayo huitarajii. Naitumia sana kufungua pua kwa watu ambao pua zao zimekuwa ni zenye kuziba. Hii ni miongoni mwa faida ya pili katika faida za hii almiti. Lakini hii almiti pia ni miongoni katika dawa ambazo ni nzuri sana pindi unapotumia kuchanganya kisha ukatumia kuila, katika vile zile dawa ambazo zenye kuweka vizuri afya ya koo. Sawa, kuna dawa zetu maalum ambazo ukichanganya dawa fulani dawa fulani dawa fulani kwa mtu ambaye mwenye kifua kikavu kisichoisha, basi itakusaidia biidhnillahi taala. Lakini hii sasa mpaka umix na baadhi ya dawa zingine, utapotengeneza hiyo dawa ndipo kuna taratibu yako ya kutumia kwa ajili ya kuweka sawa koo la mtu ambaye anakohoa kikohozi ambacho kisichoisha, kikohozi ambacho ni kikavu, basi tumia hii almit katika namna hiyo ya kuchanganya na hizo dawa zingine, insha Allah itakusaidia biidhnillahi taala. Lakini isitoshe ya mwisho kwamba almiti inatumika kwenye mambo mengi sana, mambo mengi sana, inatumika na dawa nyingi sana na kuchanganya katika njia tofauti tofauti. Kwa hizi ni faida tatu za almiti ambazo nimekuelekeza hapo. Ni dawa nzuri, dawa ambayo haina mushkil, dawa ambayo inatakiwa utumie katika namna ambayo ilikuwa nzuri kwa kuchanganya au itumie yenyewe, insha Allah utakuja takaa sawa. Ni kuombe tu kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe. Na hii ndiyo faida ya halmiti, vichengachenga vyeupe vyenye asili ya ubaridi na umuwasho wa ajabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.